Yes, karibu mwanamichezo. Ni mara baada ya mchezo wa Azam FC na Mashujaa kutamatika katika dimba la Lake Tanganyika na Azam kuondoka na alama zote tatu, huku Faisal Salum Abdalla akitoa asisti mbili katika magoli matatu ambayo Azam FC wameyapata katika uwanja wa Lake Tanganyika. Mzee wa Jambia Wilson ORUMA anasema Faisal Salum Abdalla anasema ni mpaka mseme mechi 8 goli 4 na asisti 3. Leo alitengeneza bao la Gibril Sillah na Alassane Diao na akisubiri kwa hamu mno kikosi cha Adel Amrouche kama hakuna ajenda binafsi, philosophy is inevitable. Azam FC wanaweza kulea ama kuleta matokeo hata kwenye mazingira ya pressure baada ya vichapo back to back kutoka kwa Young Africa na Namungo. Leo ilikuwa ni lazima wapate ushindi kwenye uwanja mgumu wa Lake Tanganyika ambapo Mashujaa walikuwa bado hawajapoteza mechi hii. Mechi kwa mara nyingine Azam FC wameonyesha wanachoweza kufanya kama wachezaji wakijitoa kwa asilimia 100. Ni vitu vingi vya msingi vilifanywa kwa usahihi, pointi 3, goli 3 na clean sheet juu. Mwaka 2023 huwezi kutegemea paka kushinda mechi ya mpira wa miguu. Kabla ya mechi kulisambaa video na picha mnato za paka mweusi akiwa amechinjwa na vipande vyake kusambazwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Hawajasaidia Mashujaa kuzuia goli 3 kutinga kwenye nyavu ama wavu wao, na wala hawajaweza kusaidia kufunga goli hata moja. Mechi ya magoli mazuri sana, magoli yote matatu ambayo amefunga hii leo ni matamu. Bao la kwanza amefunga Kipre Junior, ili goli kwanza unaenda touchline, coaching kutoka kwa Yusuf Dabo alipoharakisha mpira urusho kwa Gibril Sillah, pasi timu ya Gibril Sillah, then ni ile finish ya first time lay kutoka kwa Kipre Junior. Bao la pili Gibril Sillah kwa mara nyingine ameonyesha yeye anajengwa tofauti baada ya Sillah kupokea pasi ya Feitoto. Goalkeeper alifanya kila kitu sahihi kusogea kupunguza engo, lakini Gibril Sillah akamwambia rudi tena darasani, akaweka mpira kule wanakoishi Tandabui. Fantastic finish. Bao la tatu limefungwa na B52 Alassane Diao. Hili bao la kwanza unavutiwa na ujasiri wa Alassane Diao kuingiza kichwa kwenye mguu baada ya pasi ya Feitoto, alafu navutiwa tena na kila mchezaji alivyofurahia bao la kwanza la Diao msimu huu. Wanajua umuhimu wa bao hili kwenye saikolojia ya mshambuliaji. Ni aina ya goli pia ambalo lina prove kuwa nafasi yake sahihi sio winga, ni mshambuliaji wa kati. Manyaunyau FC sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo, this I will promise you. Bana Faisal Salum Abdalla Failasufi amerudi na mzee wa Jambia anakwambia anasubiri kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche kuona hatamuita tena baada ya kuwa na mwendelezo mzuri kwenye NBC. Katika mechi 8 amefunga magoli 4 na asisti 3. Ni Zanzibar Finest Faisal Salum Abdalla. Mashujaa licha kuwa amechinja paka mweusi katika dimba la Lake Tanganyika, lakini haijawasaidia kuchukua kichapo cha magoli 3 kutoka Azam FC.